Na yale tulionayo mchana huu kwenye uchambuzi ni pamoja na kufuatia hatua ya kusitishwa mapigano kati ya Israel na Palestina, wachambuzi wana fikra gani?
Bila shaka yatakuwa na manufaa kwa muda mfupi na muda wastani, kwa sababu ya kusitisha mapigano kutazuia maafa ambayo yanatokea Gaza hasa.
Basi utasikia zaidi kuhusu hayo. Na mzozo baina ya China na Ulaya wazidi kufukuta, wakati bunge la Ulaya hapo jana likisimamisha kuidhinisha makubaliano tono. Tufuatilie pia moja kwa moja kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na tafadhali tuandikie ujumbe kutokana na yale ambayo utayasikia. Na tunaanzia uchambuzi huko Mashariki ya Kati kwa ripoti hii inayosema Israel na wanamgambo wa Palestina wametangaza usitishwaji mashambulizi Ijumaa usiku, wakilenga kumaliza mgogoro mbaya zaidi kuwahi kutokea kati yao ndani ya miaka 7 iliyopita. Makubaliano hayo yaliyosimamishwa na Misri yamejiri baada ya shinikizo na miito ya kimataifa kutaka machafuko hayo ambayo yamedumu kwa siku 11 kusitishwa. John Juma na mengi zaidi.
Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilisema baraza la usalama la nchi hiyo limekubali kwa pamoja pendekezo la maafisa wote wa kiusalama kuridhia wito wa Misri wa kuwepo usitishaji vita bila ya masharti. Kundi la Hamas na wanamgambo wenye itikadi za Kiislamu pia walithibitisha usitishaji wa mashambulizi. Punde tu muda wa kuanza utekelezaji wa makubaliano hayo ulipofika saa 8 usiku majira ya Mashariki ya Kati, wakazi wengi wa Gaza walimiminika mitaani wakipaza sauti wakisema Mungu ni mkubwa. Viongozi mbalimbali wamepongeza na kuyakaribisha makubaliano hayo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema makubaliano hayo yanatoa nafasi mwafaka kupiga hatua mbele baada ya siku 11 ya mashambulizi hatari na kwamba amejitolea kwa hilo.
I believe the Palestinians and Israelis.
Ninaamini Wapalestina na Israeli wana haki ya kuishi kwa usalama na kufurahia kwa usawa, uhuru, ustawi na demokrasia. Utawala wangu utaendeleza diplomasia yetu bila kuchoka kufanikisha hayo. Ninaamini tuna nafasi ya kweli kupiga hatua na nimejitolea kwa hilo.
Make progress, and I'm committed to working for it.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia amezitaka pande mbili husika, Israel na viongozi wa Hamas, kuheshimu makubaliano hayo, akiongeza kuwa jumuiya ya kimataifa sharti itengeneze mpango unaowaunga mkono wa Palestina na kuimarisha taasisi zao.
I stress that Israeli and
Ninasisitiza kuwa Israel na viongozi wa Palestina wana jukumu zaidi ya kurejesha tu utulivu, kuanza mazungumzo mazito ili kushughulikia mizizi ya machafuko hayo.
To address the root causes of the conflict.
Mwanadiplomasia mkuu wa Palestina Riyad Al-Malki amesema usitishaji huo wa mashambulizi utawawezesha Wapalestina milioni 2 kulala usiku wa kuamkia Ijumaa, lakini hautoshi kabisa. Kwa hivyo ni lazima ulimwengu ulisuluhishe suala tete la mustakabali wa Jerusalem na taifa huru la Palestina liwepo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza Dominic Raab amesema kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba ni lazima pande zote zidumishe makubaliano hayo na zimalize machafuko ya mara kwa mara na vifo vya raia. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kupitia ukurasa wake wa Twitter amempongeza Rais Joe Biden kwa mchango wake kuwezesha juhudi za Misri za kuhimiza usitishaji vita Gaza kufaulu. Tangu mzozo huo ulipoanza, maafa makubwa na uharibifu umeshuhudiwa, ikiwa ni pamoja na zaidi ya Wapalestina 200 kuuawa kufuatia mashambulizi angani ya majeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza.
Bado tunaiangazia hatua hiyo, msikilizaji, ya kusitishwa mapigano, na muda mfupi uliopita nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa aliyoko London, Uingereza, Ahmed Rajab, ili atufafanulie zaidi kuhusiana na hatua hii na iwapo itakuwa na manufaa yoyote, na hivi ndivyo alivyosema.
Bila shaka yatakuwa na manufaa kwa muda mfupi na muda wastani, kwa sababu ya kusitisha mapigano kutazuia maafa ambayo yanatokea Gaza hasa. Watu hawana makazi, hawana pa kukaa, na maafa kama hayo bila shaka yatazuilika kwa muda na kutakuwa na kazi ya kujenga tena upya Gaza.
Unaposema kwa muda mfupi ama muda wa wastani unamaanisha nini?
Manake madhali hakuna suluhisho la kudumu la huu mzozo, lazima pataripuka tena wakati mwingine mapigano kama haya au mashambulizi kama haya yanayofanywa hivi sasa. Tumeshuhudia katika historia mambo haya kutokea na watu wakifikiri kwamba itakuwa ndo mwisho, lakini bado Kwa vile hakuna suluhisho na kwa vile Israel haisikilizi matakwa ya jumuiya ya kimataifa, lazima watu watakuwa wanapinga kwa vitendo yale ambayo wanatendewa wao. Kwa hivyo tusitaraji kwamba kusitishwa kwa mapigano haya kutazima kabisa mashambulizi ya aina hiyo kutokea tena.
Ni kwa muda gani labda yataweza kudumu?
Hata hapo tena itategemea pande hizo mbili, maanake mapigano yamesitishwa bila ya masharti. Kwa hivyo tutizame pande hizo mbili ikiwa zitafanya mambo ya kutochochea upande mwingine kufanya mashambulizi.
Kwa muda mrefu kumekuwa na miito ya kusakwa suluhu ya mzozo huu baina ya mataifa hayo mawili yenyewe, na ni mwito ambao umekuwa ukitolewa kwa muda mrefu, lakini hauonyeshi kuzaa matunda. Sijui kuna wakati ambapo Israel na Palestina zitafikia hatua ya kukaa pamoja na kuzungumza ili kumaliza mzozo baina yao.
Pengine kwa sababu mpaka sasa Israeli haikuonyesha kuwa na moyo ulio safi wa hili dhana, lakini ukiangalia ukweli kuna wenye kusema kwamba hilo suluhu la mataifa mawili nalo pia limepitwa na wakati, na sasa suluhisho moja ambalo linaweza kufanywa ni kuwa na dola moja tu itaunganisha Palestina na Waisraeli, lakini hapo sasa kutakuwa na shida ya kufanya demokrasia ikubalike kufanya kazi sawasawa. Kama kutafuatwa mfumo huru wa demokrasia, bila shaka watakuwa wanashinda katika chaguzi, jambo ambalo Israel haitotaka litokee.
Kwa upande wa Israel, waziri mkuu Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa kambi yake ya mrengo wa kulia kwamba amevimaliza vita hivi mapema mno. Kauli kama hizi zinamaanisha nini?
Kauli kama hizi zinamaanisha ya kwamba yeye mwenyewe Netanyahu ana msimamo wake ambao ni mkali, unazidi kusukumwa na watu ambao wana msimamo mkali kushinda yeye, na kwa vile yeye hali yake ya kisiasa inaregarega, inakuwa anabidi awaridhie watu hao wa makundi hao ya mrengo wa kulia, lakini ameona jinsi jumuiya ilivyokirihishwa na mashambulizi yanayofanywa hivi sasa na majeshi yake, na nafikiri sidhani kama ataweza kuwaridhia hao wenye kumtaka aendeleze vita.
Ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutokea huko London, Uingereza, Ahmed Rajab alipozungumza nami kuhusiana na hatua hiyo ya kusitishwa mapigano huko Mashariki ya Kati.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na endelea kuwa nasi msikilizaji, makala tulizonazo mchana huu ni pamoja na wanawake na maendeleo na vijana mubashara. Lakini tukirejea kwenye uchambuzi, bunge la Umoja wa Ulaya hapo jana lilisimamisha kuidhinisha makubaliano baina ya umoja huo na China hadi pale China itakapoondoa vikwazo ilivyowawekea wanasiasa wa Umoja wa Ulaya. Hatua hii inazidisha mzozo wa uhusiano wa Ulaya na China na kuyakosesha makampuni ya Ulaya fursa kubwa katika soko la China. Daniel Gakuba na taarifa zaidi.
Katika kura iliyopigwa jana katika bunge la Ulaya mjini Brussels, wabunge 599 walikubaliana na hoja ya kusimamisha kuidhinishwa kwa makubaliano hayo ya uwekezaji yaliyofikiwa mwezi Desemba baina ya wajumbe wa Umoja wa Ulaya na China baada ya miaka 7 ya majadiliano. Wabunge 30 tu walipinga huku wengine 58 wakijizuia kupiga kura. Makubaliano hayo yenye thamani kubwa yananuia kuyapa makampuni ya Ulaya fursa sawa kwenye soko la China, huku China ikipata hadhi ya kuwa mshirika wa kuaminiwa. Matatizo yalijitokeza mwezi Machi mwaka huu baada ya China kuwawekea vikwazo wanasiasa 10 wa Umoja wa Ulaya pamoja na vikundi kadhaa vya wataalamu na taasisi za kidiplomasia za Ulaya. China ilikuwa ikijibu vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi dhidi ya maafisa wake ziliowatuhumu kuhusika na ukandamizaji dhidi ya jamii ya wachache ya Uighur katika jimbo la Xinjiang kaskazini magharibi mwa China. Kwenye orodha ya wanasiasa wa Ulaya waliowekewa vikwazo na China wamo wabunge watano wa bunge la Umoja wa Ulaya, miongoni mwao akiwemo Reinhard Bütikofer kutoka Ujerumani ambaye amesema kwa kuweka vikwazo hivyo China ilipiga mahesabu yake vibaya. Bütikofer amesema badala ya kuwawekea vikwazo, China ingepaswa kujifunza kutokana na makosa yake na kujirekebisha. Wabunge wa Ulaya wanatoa hoja ya kwamba wakati vikwazo vilivyowekwa na Marekani na Uingereza dhidi ya China vilikuwa katika mipaka ya mkataba wa Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu, vikwazo vya China dhidi ya maafisa wa Ulaya havikuwa na msingi katika sheria yoyote ya kimataifa.
China kwa upande wake inashikilia kuwa haijafanya kosa lolote. Katika mkutano wa kila siku na waandishi wa habari, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Zhao Lijian amesema ingekuwa bora kama Ulaya ingefanya maamuzi ya kutumia akili badala ya kutawaliwa na hisia katika kulinda na kusimamia maslahi yake. Hali kadhalika, ubalozi wa China katika Umoja wa Ulaya umesema makubaliano ya uwekezaji ambayo bunge la Ulaya limeyasimamisha ni kwa faida ya pande mbili na siyo ya upendeleo kwa China, na kutetea vikwazo vilivyowekwa na Beijing dhidi ya maafisa wa Ulaya. Wanadiplomasia wa Ulaya wanasema hakuna upande wowote unaofaidika kutokana na mkwamo huu, kwa sababu kila upande, Umoja wa Ulaya na China, unazo faida nyingi katika makubaliano hayo.